Hakika mwaka 2022 umeanza kwa staili yake. And of course tunafahamu kibinadamu kuna mambo ambayo hayana budi kutokea. Wengi wao mwaka huu wameanza wakiwa wagonjwa, lakini kuna wengine wameuanza kwa misiba. Of course tumetofautiana, ila kuna wengine watakuwa wameuanza ama wameuanza kwa furaha kweli kweli. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, si kile ambacho kimemtokea mwenzio kinakuja kukutokea pia na wewe. Huwa nyakati na majira ni tofauti. Jana tumetoka kusogezea story ya familia ya Vanessa Mdee kwamba wamefiwa na kaka yao wa kwanza kabisa yule Adam. Of course alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kama katibu pale. Sasa leo hii pia kuna taarifa kidogo ya masikitiko ya kuhusiana na baba wa meneja wake Rayvanny. Namzungumzia Don Fumbwe ambaye pia yupo karibu sana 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 na familia Diamond Platnumz ama WCB kwa ujumla. Nazungumzia Wasafi Media, lakini pia hata Wasafi Classic, unajua. Kwa hiyo na issue nyingine kama hizo. Huyu ni manager wake Rayvanny na taarifa za msiba zimeripotiwa kutoka kwa Wasafi channel yao, na ikaandika kwamba tanzia Don Fumbwe afiwa na baba yake mzazi. Namzungumzia manager. Ehe, msije mkaniambia nimeua. Manager wake Rayvanny ndiye ambaye amefiwa na baba yake mzazi. Na manager wa Rayvanny ni Don Fumbwe, anafahamika kwa jina hilo hapo. Kwa wale ambao wanafuatilia haya mambo vizuri watapata kuelewa ni kitu gani ambacho nakizungumza hapa. Sasa hiyo ni tanzia, na tunaambiwa kwamba Don Fumbwe ambaye ni manager wa star wa muziki barani Afrika Rayvanny amefiwa na baba yake mzazi ambaye anaitwa Mzee Juma Fumbwe ambaye alifariki siku ya jana jioni katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Na taarifa za mazishi ni kwamba itafanyika kesho siku ya Alhamis tarehe 6 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 nyumbani kwao Makorora Gatundu jijini Tanga. Kwa hiyo mazishi yatafanyika Tanga, na kwa hapa Dar es Salaam sijajua kama kuna msiba, kuna eneo maalum limewekwa kwa ajili ya msiba ama ni vipi, lakini tunaambiwa kwamba mazishi yatafanyika kule. Na hii Wasafi Media kwa ujumla wametoa pole kwa Don Fumbwe pamoja na familia, ndugu na marafiki katika kipindi hiko kigumu. Sasa watu wengi sana kwenye comment huku wamemwakia Rayvanny kwa maana kwamba kama huyo ni manager na amefiwa na kiungo muhimu sana katika familia. Unafahamu kuondokewa na mzazi si jambo la mchezo mchezo, yani jambo kubwa sana. Japokuwa hakuna msiba wa fadhali, hata ufiwe na mjukuu inauma, hata ufiwe na shangazi mjomba inauma, lakini napokuja kwenye swala la wazazi, kuondokewa na mzazi either baba au mama, no matter ameumwa au hajaumwa, huwa ni mtihani mzito. Kwa Rayvanny bana, yeye hajaandika chochote kile na mambo yake mengine yameendelea kama kawaida. Unafahamu kwenye Instagram page yake siku ya jana alituambia kwamba ataachia wimbo ule wa Rara, video fulani vinaitwa Rara, na tayari ameshaiachia. Sasa tunasema hivi, Rayvanny, wewe ni mtu wa aina gani? Meneja wako ameondokewa na baba yake, wewe unaendelea na mambo yako ya mziki kama kawaida. Kulikuwa na haja gani ya wewe, I mean, kulikuwa na haja gani ya kutoa huo wimbo? Kwani si tayari kila kitu kimekamilika? Hata ungestopisha tu kwa masaa kadhaa ili baba aweze kupumzishwa then uendelee na mambo mengine. Kwa nini mbona hauchukulii mambo mengine kwa uzito? Unafahamu msiba wa Lulu Diva ulivyogusa watu wengi sana, na hata kuna wengine wakastopisha kufanya mambo yao. Especially nani huyu Baba Levo alistopisha kutoa video yake kwa sababu ya msiba tu wa mama wa Lulu Diva. Sasa leo hii na kuna wengine ambao waliguswa kweli kweli na huo msiba ambao hata ukijaribu kutafuta uhusiano na Lulu Diva hawapo. Sasa leo hii kuja huku kwa watu wa karibu zaidi na naamini kwa mtu wa karibu kama Rayvanny na huyo Don Fumbwe, alafu meneja yake amefiwa na babake, lakini yeye kuendelea na mambo yake mengine ni jambo ambalo watu wamelizungumzia kwa upande, yani wamelizungumzia kama wamechukulia ni kitu ambacho si sahihi ama si kitu kizuri ama si jambo zuri na halifai kuigwa. Kwa Diamond Platnumz pia nimepata kuchungulia, sijaona post yoyote ile kwamba kumpa pole Don Fumbwe. Rayvanny naye vile vile ameendelea tu kupromote wimbo wake huo Rara, kuna challenge pia zinapita, ndicho kitu ambacho anakiposti, jambo ambalo watu wamelitafsiri vibaya. Lakini pia Hapa kuna wengine pia ni kama wameshtushwa the way taarifa hii ilivyoripotiwa, imewekwa pale picha ya Don Fumbwe. Kwa hiyo haraka haraka tu akasema da, si tulikuwa tunajua huyu jamaa bana ndo amefariki. Kumbe ni baba mzazi, yani the way taarifa ilivyokuja na Wasafi walivyoripoti hapa. Sasa unapozungumza kwa habari ya comments hapa, kuna huyu hapa anasema baba mzazi, Mungu awatie nguvu wanafamilia kwa kipindi kigumu, japo mapito ni maumivu na maumivu hayazungumziki. Wengine wanasema wajinga ninyi, mtakuja kuua watu. Hapo mtu akisoma haraka haraka anajua Don Fumbwe ndo kafariki. Admin kuwa makini. Mwingine akasema jamani, si mlisema baba wa Don Fumbwe ndio baba wa Diamond au? Jamani, huyu amemfananisha Don Fumbwe na nani yule Ricardo Momo itakuwa. Huyu anasema sasa mbona msanii wake kaachia video leo wakati meneja yuko kwenye huzuni? Anamzungumzia sasa Rayvanny na kwaje ameachia video ya Rara wakati meneja wake amefiwa na baba mzazi. Mwingine akasema neno tanzia liambatane na picha ya aliyefariki na sio mtoto wake, hiyo haipo sawa kabisa. All in all, RIP. Huyu anasema kwamba eti meneja wa Rayvanny, hivi kweli inawezekana kweli yeye Rayvanny kaachia video leo asubuhi kweli na wakati mwenzake kafiwa? Huyu Rayvanny WCB yuko pale WCB tena mnazuga. Ngoja tutajua ukweli wote, maana naona hata video haina logo yoyote ya Wasafi pale, ina maana ninyi hamna udhamini tena na yeye. The way alivyo comment hapa anasema kwa kibinadamu tu, kama ni kweli meneja wake kabisa kabisa amefiwa na baba yake mzazi, yeye hakukuwa na sababu yoyote ya kuachia video asubuhi wakati meneja yupo kwenye huzuni. Kwa hiyo watu wengi sana wameamini kwamba huenda hakuna chochote kilichobaki kati ya Rayvanny pamoja na WCB, huenda ameshatoka. Unafahamu Rayvanny yupo na record label yake ya Next Level Music. Sasa watu wanafikiria huenda tayari hayuko tena kule, na hata pia meneja wake kwa sasa sio huyu Don Fumbwe, na ndio maana hajapata uzito ama maumivu kubeba huu msiba kama wa meneja wake. Unajua kuna vitu vingine vikitokea inabidi uvibebe. Kwa kuwa yule ni mtu mkubwa kwangu, ananisupport, anafanya nini, ananisimamia. Leo hili limemkuta jambo kubwa kwake, inabidi na mimi nikae upande wake na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hata hiyo video ya Rara iliyotoka, hakuna logo yoyote ya Wasafi. Kwa hiyo ngoja tu tukae tutajua. Huenda kweli mambo hayapo hivyo tena kama ambavyo tulikuwa tunafahamu, yani kwamba huenda Rayvanny hayuko WCB, sema tu ni jambo la muda, bado tu hawaja expose na issue nyingine kama hizo. Ukija huku kwa upande mwingine anasema hii sio sawa, wekeni picha ya aliyekufa kama kuna haja ya kuposti picha, sio juu ya picha ya Don. Huyu hapa anasema kwamba pole na msiba, ila anyway. Mwingine alikuja hapa akasema yes, mwingine alikuja hapa akacomment akasema Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amen. Mwingine akaja akacomment akasema poleni wafiwa, Mungu awatie nguvu. Huyu anasema sasa simweke picha ya babake maana si ndiye aliyefariki, hasa mnamweka yeye manake nini? Au ndio mnampa kiki kiaina? Huyu hapa anasema pole sana Don Fumbwe kwa msiba mzito, Mungu ampe mapumziko mema mzee wetu. Sasa jamani, kama hakuna picha ya mzee, unajua bana, mtu anapofanya kitu huenda labda ametafuta kweli, kwa sababu si kwamba ni mtu wa kumexpose. Ni tofauti na mama wa Lulu Diva, unajua picha zilikuwa ni nje nje kabisa. Hata ukienda kwenye Instagram page ya Lulu Diva unazikuta picha za mama, na mara nyingi sana amekuwa akizipost, hata ukizitafuta unazipata. Kwa hiyo kwa wengine hao ambao walikuwa wa expose wazazi wao ni ngumu sana kupata picha, na ni ngumu pia kumwambia Don Fumbwe nitumie picha ya mzee. Ah, jamani, mtu yupo kwenye majonzi. Na ndio maana hapo ameiweka picha ya Don Fumbwe mwenyewe ili muweze kumjua Don Fumbwe ni nani. Ndio huyo sasa ambaye amefiwa na baba yake. Sema tu watu sasa wameshindwa kuelewa na kuona kwamba watu wamekosea. Kwa ndo hivyo bana, watu wanamlaumu sana Rayvanny kama ni mtu aliyefariki, ni mtu wa karibu sana, ni meneja wake, na kuwaje sasa yeye aendelee na mambo mengine, au ndo tayari kashatoka Wasafi Classic Baby na yuko kwenye Next Level Music, yani kwenye lebo yake, na ndo maana haoni uzito wala haoni, yani hakuna maajabu ambayo anayafikiria yeye ama maumivu, na kuendelea kufanya kazi zake nyingine. Anyway, drop comment yako hapo niambie, lakini pia utatoa neno la faraja kwenda kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wa karibu kabisa na hii familia ya Don Fumbwe katika huu msiba mzito sana ambao umetokea. Hot Chamber Media tunawatakia tu faraja, na faraja ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi.